صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشكره وقد تأذن بالزيادة لمن شكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولو كره من أشرك به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد البشر الشافع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه خير صحب ومعشر، وعلى التابعين لهم بإحسان ما بدا البدر وأنور، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu yangu Muislamu na ndugu yangu msikilizaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na sherhe ya hadithi ya Al-Arbaina An-Nawawiyya, na leo insha Allah tunaingia hadithi ya 19, hadithi inayosema an Abil Abbas Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal kuntu khalfa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal ya ghulam inni uallimuka kalimatin ihfadhillaha yahfadhk ihfadhillaha tajidhu tujahak idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak walau ijtama'u ala an yadhurruka bishay'in lam yadhurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wa fi riwayati ghayri at-Tirmidhi taqul احفظ الله تجده أمامك تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك وما أصابك لم يكن ليخطئك واعلم أن النصر مع الصبر وأن الفرج مع الكرب وأن مع العسر يسرا. Hadithi imepokelewa na Abil Abbas Abdullah bin Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwashukie wote wawili, akisema kuntu khalfa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nyuma yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, hakika nakufundisha baadhi ya maneno. Ihfadhillaha, mjali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlinde Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yahfadhka, atakuhifadhi na atakulinda na atakujali. Ihfadhillaha, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mjali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlinde Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tajiduhu tujahaka, utampata mbele yako. Idha sa'alta, basi unapoomba jambo, fas'alillaha, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sta'anta, na unapotaka msaada, fasta'in billah, basi taka msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lam, najua, anna al-ummata, kwamba umma wote, law ijtamaat, lau utakusanyika, ala an yanfa'uk, ili wapate kukunufaisha wewe kwa jambo lolote, bishaiin, kwa jambo lolote, lam yanfa'uka, hawatakufaa kwa jambo hilo, illa bishaiin, ila kwa jambo ambalo qad katabahu Allahu lak, jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekuandikia. Walau ijtamau, na lao watakusanyika, ala an yadhuruka bishaiin, ili kukudhuru kwa jambo lolote lile, lam yadhuruka illa bishaiin kad katabahu Allahu alaik, ila kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekuandikia likufike. Rufi'atil aqlam, kalamu zishainuliwa, wajafati suhuf, na kurasa zishakauka wino wake. Hadithi hii imepokelewa na At-Tirmidhi na akasema ni hadithun hasanun sahih, ni hadithi hasan na ni sahihi. Wa fi riwayati ghairi Tirmidhi, na riwaya nyingine iliyokuja kwa njia isiyokuwa ya Tirmidhi inasema ihfadhillaha tajidhu amamak, mjali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tajidhu amamaka, utampata ako mbele yako. Taarraf ila Allahi fi rakhai, mjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa raha, wakati wa wema, wakati wa furaha. Yaarifuka fi shidda, atakujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wakati wa shida, wakati wa matatizo, wakati wa uzito. Waalam, najua ya kwamba ma akhtaka, nililokukosa, lam yakun liyusibak, halikuwa limeandikwa likupate. Wama asabaka, na lile linalokupata, lam yakun liyukhtiak, halikuwa ni lenye kukukosa. Waalam, najua ya kwamba an-nasra, ushindi, maa sabri, huja pamoja na kufanya subra. Wa anna alfaraja maa alkarbi, na ujue ya kwamba faraja huja baada ya dhiki. Wa anna maa alusri yusra, na hakika bila shaka jua ya kwamba baada ya mazito huja mepesi. Ndugu Muislamu na ndugu yangu msikilizaji, kwanza kabisa tujue wasifu wa Abil Abbas Abdullahi ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas ni mtoto wa Al-Abbas, ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtoto wa Abdul Muttalib, mtoto wa Hashim, mtoto wa Abdul Manaf, mtoto wa Qusay anayetoka katika kabila la Quraishi, na yeye ni Al-Hashimi. Alipewa kunya ya Abul Abbas na anajulikana kama Abul Khulafa, ni baba wa makhalifa wa zama za Al-Abbasiyya. Mama yake anaitwa Ummul Fadli Lubaba binti al-Harith Al-Hilaliya, na huyo mama yake alikuwa rafiki mkubwa wa mama yetu Khadija binti Khuwailid, na inasemekana ya kwamba yeye ndiye aliyepanga au kumuunganisha Mtume sallallahu alaihi wasallam au kufikisha salamu za Khadija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutaka kuolewa naye. Alizaliwa Abul Abbas Abdullah bin Abbas mwaka wa 3 kabla ya Hijra, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki Abdullah bin Abbas akiwa hajafikisha miaka 15, na alilakabiwa kama Habrul Umma. Alikuwa ndiyo msomi mkubwa katika umma huu, wa turjumanul Quran, na mfasiri mkubwa wa Qurani. Na anasema daa li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yu'tiyani Allahu alhikma marratain, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua ya kupewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hikma mara mbili. Na akasema kuna siku alimtilia Mtume sallallahu alaihi wasallam maji ya udhu na akamuombea akisema, Allahumma faqihuhu fi din wa allimhu ta'wil, ewe Mwenyezi Mungu na kuomba umpe ufahamu wa dini, wa allimhu ta'wil, na umjalie na umfunze ujuzi wa kufasiri Qur'ani. Basi katika dua hizo za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Abdullah ibn al-Abbas alikuwa na ilmu kubwa licha ya yeye kuwa ni kijana mdogo. Alikuwa akikaa na maswahaba wakubwa, akitoa ilmu, akitoa fatawa. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa anamuita katika majalis ya maswahaba wa Badri. Hao ni maswahaba wakubwa walioshiriki katika vita vya Badri. Basi kuna baadhi ya maswahaba wakasema, vipi wewe unamuita kijana mdogo huyo mtoto mdogo katika vikao vyetu watu wazima, watu wakubwa? Umar ibn al-Khattab akasema, hadha fatal kuhul, huyu ni kijana aliyekomaa, barubaru aliyekomaa, dhu lisanin saul, mwingi wa kuuliza maswali, walqalbi alaqul, na mwenye uweledi wa kuelewa mambo. Kwa hivyo si mtoto kama watoto wengine. Huyu ni mtoto aliyeshinda watoto wa kwenu, Nakumbuka hapo kuna Abdullahi ibn Umar ambaye hakuwa anaitwa katika kikao kama kile kwa sababu ya kutambulika sifa na ilmu ambayo alikuwa nayo Abdullahi ibn al-Abbas. Basi kwa kuthibitisha ya kwamba huu mtoto ana ilmu, siku moja Umar ibn al-Khattab akasema, nani atanifasiria hii aya ama sura hii, idha jaa nasrullahi wal fath? Maswahaba hao wa Badriyun walikuwa pale wamekaa, wengine wakasema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuweze kumwabudu vilivyo, tumsabih vilivyo, tumtakase vilivyo, na kutuhimiza tufanye istighfar kwa wingi. Na wengine walishindwa kujibu wakanyamaza. Basi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamuuliza Abdullah ibn Abbas, wasemaje wewe? Basi Abdullah ibn Abbas akasema, hii sura ilikuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpa habari mtume wake sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kifo chako kiko karibu. Pale Nasr, ushindi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakapofika na watu wakaingia dini kwa wingi, basi jua kifo chako kiko karibu wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote wakashangaa na jawabu kama hilo, hawakuwa na habari na tafsiri kama hiyo. Basi hapo Umar ibn al-Khattab akawaambia, mnaonaje hapo? Basi wote wakasalimu amri. Abdullah ibn Abbas alikuwa miongoni mwa wale waliosilimu mwanzo mwanzo wa Uislamu, na walipoguria Madina alikuwa na umri wa takriban miaka 9. Baba yake akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa amemlazimu Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu wakati huo mpaka pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki. Na Mtume alikuwa akimpenda Abdullahi ibn al-Abbas, alikuwa amemweka karibu na yeye, na kwa zile dua alizomwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn al-Abbas akawa ni mwenye kupokea na kuhifadhi ilmu kubwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo utaona katika umri kama ule, kijana kama huyu kuweza kutoa mafatwa baada ya Mtume kufariki, inamaanisha alikuwa hajafika hata miaka 18, miaka 20, lakini elimu aliyokuwa nayo ilikuwa ni kubwa, na hakuwa ni kijana mvivu, alikuwa ni kijana wa kutafuta ilmu. Inasemekana alikuwa akitafuta ilmu kutoka kwa maswahaba hao wote wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akizunguka mlango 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 mlango, akibishia huyu na yule, akitafuta hadithi, akitafuta chochote kile mtu amehifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na inasemekana kuna siku alitoka wakati wa dhuhuri, jua kali, na tunavyoelewa nchi za Guba zinavyokuwa jua kali, ametoka anataka ilmu kutoka kwa sahaba fulani, alienda akapiga kambi katika mlango wake, amekaa kwa sababu hakutaka kubisha wakati ule, mwenyewe yuko ndani labda anapumzika. Akakaa pale kungoja atoke, akawa anatokwa na majasho, jua kali, lakini amekaa kumngoja yule sahaba mpaka alipotoka, ndiye akamuuliza hadithi moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vijana wetu wako wapi? Barubaru wetu wako wapi na ilmu? Hata bure hawataki kusoma. Durusu zinawekwa misikitini, hawaji kukaa kusikiza darsa, hawafaidiki na ilmu ya dini hii. Sasa hivi tunawakumbuka kina Abdullah bin Abbas, vijana maswahaba ambao walikuwa ni wadogo na mambo waliyoyafanya katika Uislamu huu tunawataja mpaka leo. Hao ndio mashujaa wetu hao. Sasa hivi mashujaa wako wapi? Barubaru hawa mashujaa wako wapi? Kesho wanategemewa kuwa wao ndio mashehe, wao ndio kusaidia umma kwa kuwatolea fatwa na kuwapa ilmu. Wenyewe hawapo kutafuta ilmu. Ndugu yangu Muislamu, tuwahimize hawa vijana wetu wawe kama Abdullah ibn al-Abbas na maswahaba wengine ambao walikuwa ni wadogo wakijitahidi kupata ilmu na kuendeleza dini ya Uislamu. Na wengi wamepokea hadithi zimerekodiwa, kina Imam al-Bukhari, kina Imam Muslim, At-Tirmidhi, An-Nasai, Abu Daud na wengine wamerekodi hadithi za vijana ambao walikuwa wakisimulia hadithi na ilmu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Abbas baadaye alikuja kuhamia katika mji wa Basra, na zama za Ali bin Abi Talib alimchagua kuwa kiongozi katika mji huo wa Basra. Alipoaga Ali bin Abi Talib akawa anaishi katika mji wa Basra zama za Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu, na baada ya kifo cha Muawiya, Abdullah ibn al-Abbas kwa kuogopea fitna akaondoka akaenda zake katika mji wa Taif karibu na Makka, akaishi hapo mpaka alipokujiwa na kifo chake na ajali yake, akafa katika mji wa Taif na akazikwa na Muhammad bin al-Hanafiya mwanaye ambaye alikuwa akiitwa Ali na Safwan na Quraib na masahaba wengine. Na wanasema ya kwamba alipoingizwa kaburini, waliokuwa pale walisikia kisomo cha Qur'ani kikisomwa na hawamuoni anayesoma. Na Abdullah ibn al-Abbas alikuwa miongoni mwa wale waliopokea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanasema alipokea hadithi takriban 1660. Na Uthman bin Affan katika zama zake za uongozi alimteua Abdullah ibn al-Abbas kuongoza watu katika safari ya Hajj ya mwaka wa 35 Hijria. Kwa hivyo alikuwa ni amir wa Hajj, yeye ndiye anaelekeza watu akitoa mafatua zake kuhusu masala mbalimbali kwa wale ambao walikuwa katika safari ya haji. Mashaallah, Mwenyezi Mungu amridhie na amridhie baba yake na awaridhie masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kifupi, hiyo ndiyo historia ya Abdullahi ibn al-Abbas radhiyallahu anhuma. Tukiingia katika sherhe yetu, ndugu yangu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia ya ghulam, ewe kijana, kwa sababu alikuwa ni mdogo. Na hii ina dalili ya kwamba tunafaa kuwaangalia vizuri, kuwatizama vizuri watoto wetu wadogo na kuwaelekeza katika njia iliyo sawasawa, kuwahusia. Ni mafunzo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza sisi kama wazazi, anatufunza sisi kama watu wazima, kama watu wakubwa, kama wazee. Mkiona vijana wanaenda katika njia ambayo si sawa, wanapotoka, basi mshike, mwambie ya ghulam, na kuhusia hivi na hivi, ili wakuwe katika njia iliyo sawa. Naona wasia anayompa Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu kijana mdogo, si kwamba eti alikuwa amepotea njia, alikuwa ni kijana amelelewa kwa chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hivyo mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kumwelekeza na kumfunza kijana kama huyo. Sisi pia inatakikana tufanye hivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kufuata nyendo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiko kumuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akamwambia, inni uallimuka kalimatin, yani na kufundisha maneno kidogo haya, maneno machache, ingawa sio maneno machache kwa maana hiyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa jawamiul kalim, ni mwenye kusema maneno machache lakini yana maana pana, na maneno hata yakiwa machache, maneno ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siyo mtu wa kawaida. Kwa hivyo hata kidogo lina uzito wake, na hakuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maneno mengi au machache yakawa hayana maana. Na hii pia inatuonyesha ya kwamba tunafaa kuwafundisha watoto polepole, tadarujan, kidogo kidogo. Si kwa saa moja unataka mtoto ashike Al-Bakara yote nzima, unataka umfundishe tahara, umfundishe udhu, umfundishe swala, umfundishe haji, umfundishe ajue kila kitu kwa saa moja. Hapana ndugu yangu, inataka twende polepole, hatua hatua, ndio mtoto aweze kushika. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ihfadhillaha yahfadhk, mjali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlinde Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yahfadhka, atakulinda na atakujali. Hapa tunajiuliza, itakuwaje sisi tumjali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Vipi tumlinde Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Vipi tumhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilhali yeye ndiye anayefaa kutulinda, yeye ndiye anayefaa kutujali, yeye ndiye anayefaa kutuhifadhi. Wanavyuoni wanasema kumhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumjali ni pale unapolinda dini yake, ni pale unapohifadhi dini yake, na kuhifadhi dini yake ni kutekeleza maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha mambo ambayo ameyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa mbali na mambo aliyoharamisha. Huko ndiko kumhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiko kumjali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiko kumlinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kulinda mipaka yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu hatuhitaji kwa lolote, bali sisi ndio wenye kumhitaji Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Na Mwenyezi Mungu ndiyo aliye na milki ya huu ulimwengu Vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini vyote viko katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi ndio wenye kuhitaji hayo yote kutoka kwake, si yeye kuhitaji kutoka kwetu. Kisha akamwambia ihfadhillaha tajiduhu tujahak, mlinde Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mjali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tajiduhu tujahak, utamkuta mbele yako. Hii ikimaanisha ya kwamba utampata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ako karibu na wewe, au ako mbele kukuelekeza katika njia iliyo sawa. Atakuepusha na balaa, atakuepusha na mambo ambayo yatakupeleka katika maasi, yatakupeleka katika moto. Ndiyo maana ya kumpata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa mbele yako. Na kama unafanya mema, basi jua akiwa mbele yako ni kule ambapo anakupa thawabu marudufu kwa mambo ambayo utayafanya ya kheri. Kumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikisema, man taqarraba, ni hadithi al-Qudsi inasema, man taqarraba ilayya shibran, ni Mwenyezi Mungu anasema atakayekurubia kwangu shibran, inchi moja, taqarrabtu ilayhi dhira'an, nitakuja kwake dhiraa, kwa kiwango cha mkono. Waman atani yamshi, na atakayekuja kwangu akitembea, ataituhu harwala, nitakuja kwake kwa kasi. Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutakia kheri na anataka kukupa thawabu marudufu, kukupatia ujira marudufu, ujira mkubwa. Ndio maana akwambia ukija kwake shibri, inchi moja, atakuja kwako kwa kiwango cha mkono. Yani atakupokea kwa uzuri na atakulipa kwa uzuri zaidi. Kisha akasema idha sa'alta fas'alillah, yani ukitaka jambo lolote, utakapoomba jambo lolote, basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ana hazina ya mbingu na ardhi. Kwa hivyo ukiomba, basi elekeza maombi yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala usielekeze kwa mwanadamu, usielekeze kwa vitu ambavyo havifai na haviwezi kukusaidia. Na hapa kuna aina mbili ya kuomba. Kuna kuomba ambapo utaomba mtu kwa jambo ambalo au kwa kitu ambacho anaweza kukufanyia. Hiyo ni jaiz, inakubalika. Mathalan, unaomba mtu, bana nisaidie na shilingi 10 hapa, nataka kuchukua kitu fulani, na anaweza, kama anayo anakupa, unaenda unachukua. Unamuomba nasaha, atakunasihi. Unamuomba mwenzako akushindikize mahali, atakushindikiza. Kwa hivyo kuomba mwanadamu mwenzako kwa jambo ambalo ana uwezo nalo, basi hiyo ni jaiz, inakubalika. Na kuna maombi ambayo mwanadamu hawezi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ukienda kuomba jambo hilo kwa mwanadamu itakuwa ni shirk. Kama wale wanaokwenda makaburini, sijui makaburi ya watu wema wanavyosema, anaenda kuomba maiti wawasaidie. Anaenda kuambia maiti, mimi nina matatizo haya, naomba unikidhie haja yangu. Anasema sijapata mtoto takriban miaka miwili, nakuja nikuombe, unisaidie, unijalie niweze kupata mtoto. Sijui biashara yangu haiendi vizuri. Unaenda makaburini kwenda kuomba maiti wakusaidie. Unataka kuoa, unaenda kwa makaburini kwenda kuwaomba kwamba unataka kuoa wakujalie kila la kheri katika ndoa yako, na mambo mengine kama hayo mengi. Hiyo ni shirk, tena shirki kubwa, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunajua kwamba inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma kubwa, na shirki Mwenyezi Mungu hasamei mtu kama huyo wala hatotoka motoni. Kwa hivyo si jambo dogo. Yule maiti ashakufa. Sasa utaenda kumuombaje mtu ambaye hujui amali yake ilikuwa vipi? Pengine alikuwa akifanya kwa riaa, Mwenyezi Mungu akaondosha amali yake hii yote, haimfai lolote wala chochote. Wewe unaenda kumuomba eti akusaidie. Ana mambo yanamtosha pale alipo, si wewe kuja kumuomba akusaidie. Yeye anatafuta hata labda angerudishwa ili aje afanye amali mema, lakini hawezi. Wewe unaenda kumuomba mtu mwenye shida kubwa hata kuliko yako. Wewe angaa bado uko hai, unaweza kurekebika, unaweza ukabadilisha mkondo wako ukawa sawa, lakini yule tayari ashakwisha. Unamuomba nini? Wewe rekebisha mambo yako, mfuate Mwenyezi Mungu anavyosema katika Qur'ani, fuata maamurisho yake, acha makatazo yake, fuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na wema waliotangulia, utakuwa sawa, mambo yako yatakuwa sawa, kila kitu kitakuwa shwari, badala ya kwenda kaburini.
Na utakuta wengine hata hawaswali, hawafanyi ibada, hawana wema wowote wanaofanya, anakimbilia makaburini kule kwenda kuomba maiti. Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'ani? Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amthalukum, hakika wale mnaowaomba badala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni waja kama nyinyi, hawana tofauti na nyinyi. Faduuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, basi kama mnaona kwamba watawasaidia, watawanufaisha, basi hebu waiteni wakuitikieni ikiwa nyinyi ni wakweli. Ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu anakuambia haya, bado huelewi tu. Na Mwenyezi Mungu anazidi kusema katika Qur'ani, wala tad'u min duni llahi ma la yanfauka wala yadhurruk, na wala usiombe badala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala visivyokufaa wala visivyokudhuru. Sasa watakudhuru kweli au wanakunufaisha kweli? Hamna. Basi fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin, na ukifanya basi hakika utakuwa miongoni mwa madhalimu. Yani umedhulumu nafsi yako, umefanya shirki. Na akazidi kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bishai, na wale wanaowaomba badala yake Allah Subhanahu wa Ta'ala hawawaitikii kwa chochote, illa kabasiti kaffaihi ila almai liyablugha fahu wama huwa bibalighe, isipokuwa kama anayenyoosha viganja vyake viwili vya mikono kwenye maji ili yafikie kinywani mwake, na wala hayafikii hata kidogo. Ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, aya ziko nyingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiongea kuhusu kadhia ya watu kwenda kutafuta usaidizi, kuomba vitu ambavyo havitakufaa. Kwa hivyo inatakikana turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukitaka jambo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ako karibu na sisi. Mwenyezi Mungu yanzilu ila samai dunya kulla lailatin, Mwenyezi Mungu hushuka katika mbingu ya dunia kila usiku pale karibu na alfajiri akisema, man yasaluni fautiyahu, nani ataniomba nimpe. Sasa wewe unaenda kutafuta nini kaburini? Unaenda tafuta nini kwa yule maiti? Akiwa hai, hayo ni mengine, kwa sababu mtu hai unaenda kumuomba, kama vile Umar ibn al-Khattab alivyomwambia Al-Abbas ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimwambia Mtume alikuwa hai, alikuwa akituombea dua ya kutaka mvua, na Mtume sasa hivi ameondoka, basi wewe ammi yake tunakuomba utuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuteremshie mvua. Al-Abbas akiomba na mvua inashuka. Akiwa hai hawakwenda kaburini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Mtume tuna ukame, tuna shida, mwenye Mtume tusaidie, Mtume jalie mvua itunyeshee, au mwambie Mwenyezi Mungu atushukishie mvua. Hata walienda kwa Al-Abbas ambaye alikuwa hai. Na hapa Mwenyezi Mungu anasema man yasaluni fa'utiyahu, ameshuka chini karibu na wewe akikwambia nani ataniomba au nani anataka kuniomba au nani ananiomba nimpe. Wewe umelala asubuhi na mapema unaenda kwa maiti, ili hali umemwacha Mwenyezi Mungu karibuni tu hapa alikuwa anatafuta nani anamuomba mpe. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, na wanapokuuliza wewe Muhammadi waja wangu kunihusu mimi, basi waambie inni qarib, mimi niko karibu, niko karibu na wao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitika maombi ya mwenye kuniomba pale anaponiomba. Falyastajibu li, basi waniitikie mimi. Waliyuminu bi, na waniamini mimi. La'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Wewe unaenda kwa maiti. Ndugu zangu, Qur'ani iko wazi, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko wazi. Mfano wa Maswahaba wema waliotangulia iko wazi. Hakuna mtu alikimbilia maiti kumuomba msaada, bali wote walielekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unaenda kwa maiti? Turekebikeni jamani. Hadithi inaendelea inasema, wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada wote basi taka msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kila swala ya faradhi unasoma katika Suratul Fatiha unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hatujaweka swala za sunna, hatujaweka nawafil, ni wewe tu tunayekuabudu na wewe tu tunayotaka msaada kutoka kwake. Sasa unataka msaada kwa Mwenyezi Mungu, unasema katika swala, unatoka kule unaenda kutafuta maiti. Na pia kutaka msaada kama kwa kitu ambacho au jambo ambalo mwanadamu analiweza ni sawa, lakini kama mambo ambayo yanahusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katu mtu hatakikani kwenda kwa mwanadamu kutafuta hayo. Mfano mathalan, mtu anataka kupanda juu ya gari au juu ya farasi au juu ya punda au juu ya kipando chochote kile, akakuomba msaidie kumuinua aweze kupanda. Mwanadamu anaweza hilo, hiyo haina shida. Useme ati wacha niende kwa Mwenyezi Mungu ndo anisaidie anipandishe juu ya farasi. La, mwanadamu mwenzako anaweza. Hiyo ni kutaka msaada wa kusaidia upande kipando. Una mzigo ni mzito, ukamwomba mwenzako akuinulie, akuwekee kwenye kichwa au akuwekee kwenye mgongo au kwenye bega, ni jambo ambalo anaweza, haina tatizo. Lakini kutaka msaada, mtoto mgonjwa unataka shifaa, unaenda kwa mwanadamu mwenzako ampe mtoto wako shifaa, la ya akhi, hiyo ni shirki. Utake kusamehewa madhambi yako, ni mambo yanayohusiana Mwenyezi Mungu peke yake. Hiyo haufai kwenda kwa mwanadamu kwenda kumtaka kufanyia hayo. Au unataka kuokolewa na moto, unatafuta binadamu mwenzako eti akuokoe na moto wa Jahannam. Itawezekana wapi? Haya ni mambo yanayohusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani mwenye kuondoa matatizo? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani mwenye kugawa riziki? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani mwenye kuruzuku watoto? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani wa kukupa watoto wa kiume au wa kike? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani wa kusababisha maradhi na kuondoa maradhi? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani mwenye kukuruzuku kufaulu katika mitihani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio maiti. Nani mwenye kuondolea dhiki moyoni? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani wa kuteremsha mvua? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani huotesha mimea? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani husababisha kifo? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani wa kupeana uhai? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa nini twende kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Itakuwa hatuna akili, tutaitwa wajinga, jahil, ikiwa tutamuacha Allah ambaye anafanya vitu hivyo vyote, kisha tunaenda kwa asiyejiweza. Subhanallah. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuhusia Abdullahi ibn al-Abbas, waalam, najua kwamba anna al-ummata law ijtama'at, yani lau umma wote huu utakusanyika, an yanfa'uka bishai'in, ili kukunufaisha wewe kwa jambo lolote, kwa kitu chochote, lam yanfa'uka illa bishai'in kad katabahu Allahu laka, ila kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu atakuwa amekuandikia. Qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kile ambacho amekiandika katika Lauhil Mahfudh ndicho kitakacho kufika, ndicho kitakacho kupata. Hakuna binadamu atakunufaisha na chochote. Kama tulivyosema pale, Allah ndiyo mwenye kupa riziki, Allah ndiyo kuleta umaskini, Allah ndiyo kuleta maradhi, Allah ndiye mwenye kuponya, Allah ndiye kufanya kila jambo. Kwa hivyo binadamu hawezi kukunufaisha na chochote, hata wakikusanyika watu wote katika huu ulimwengu hawawezi, ila kwa kile Mwenyezi Mungu ashaandika ya kwamba kitakunufaisha.
Wale wajtamau, na lau watakusanyika, ala an yadhuruka, ili wapate kukudhuru, bishaiin, kwa kitu chochote kile, lam yadhuruka illa bishaiin kad katabahu Allahu alaik, ila kwa kitu au jambo ambalo Mwenyezi Mungu ashaandika kwamba litakufika. Kuwa na imani na qadhaa na qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alichokadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndilo hilo ambalo utalipata au litakufika. Mwanadamu hawezi. Na watu wanasema fulani ameniroga, sijui fulani amenifanyia hivi. Yote ni katika hayo tunayoyasema hapa, ila pale Mwenyezi Mungu kama ameshaandika kwamba litakufika, litakufika. Hawa ni sababu tu, binadamu ni sababu tu. Madhara na manufaa yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mwanadamu. Ndipo utaona mtu anatoa sadaka, anaenda inakufikia wewe na haijamfikia mwingine. Ndio hayo manufaa ambayo Mwenyezi Mungu ashakadiria ya kwamba wewe utapata leo kutoka kwa fulani, riziki yako utapata kutoka kwake, na huyu ameandikiwa hatapata. Utakuta labda walikaa pamoja, ni wawili hapa wanayeomba, huyu mmoja akaona hapa bana, tumekaa sana hakuna mtu anatupatia, akaondoka eti anaenda sehemu nyingine. Mara mtu anaingia pale, anampata huyu ako peke yake, anapewa. Huyu ameondoka, Mwenyezi Mungu amemuondoa hapo kwa sababu hakujaliwa kupata. Wengine utakuta anatembea kutembea kuzunguka, anaomba huyu na huyu wasimpe chochote, na mwingine hata bila kuomba mtu akamuona tu akamuita njoo, akampa kitu kidogo, akampa riziki yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye anayefanya hayo kupitia kwa wanadamu wenzetu au kupitia viumbe vyake ambavyo ameviweka katika hii ardhi. Mashamba utakuta watu wote wamepanda mahindi wakati mmoja, lakini mahindi ya huyu yakawa na ya huyu yakafia pale shambani, au mazao ya huyu yakatoka mengi, huyu mazao yake yakatoka machache. Kwa sababu gani? Riski Mwenyezi Mungu ndiye anayepeana, sio mwanadamu. Ukaenda kwa maiti kuja, bwana, na shamba langu naomba uyafanye mazao yangu yawe mengi. Hawezi. Yeye mwenyewe hujui ana nini pale, anapata chakula ama hapati, riziki anapata ama hapati, ako kwenye kheri kwa neema ama ako kwa shida na dhiki, hujui. Wewe unaenda kumuomba akusaidie. Kisha akasema rufi'atil aqlam, kalamu zishainuliwa, wajafati suhuf, na kurasa zishakauka wino wake. Kadhaa ya Mwenyezi Mungu, makadirio aliyokadiria Mwenyezi Mungu, intaha, yameisha. Walan yughayyar, hayawezi kubadilika kamwe. Kalamu zishainuliwa, haziandiki tena, na kurasa zilizoandikiwa zote hazifutwi tena, maanake shakauka wino wake, yashakwisha. Ndio maana ya kalamu zishainuliwa na kurasa zishakauka, kadari kwisha. Ndio mkikumbuka katika hadithi zetu za kutangulia tukisema mwanadamu alivyoumba maumbile ya mwanadamu siku 40 40 zile, tukasema kisha inaandikwa kadari ya yule mtoto, ataishi miaka mingapi, atakula nini, atapatikana na nini, maisha yake yote huwa yashaandikiwa pale. Kwa hivyo akizaliwa ni anaenda kwa hiyo system vile Mwenyezi Mungu ashamwandikia. Kwa hivyo hakuna mwenye kubadilisha wala hakuna atakayekunufaisha isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuhusia Abdullah ibn al-Abbas, si eti na muhusu Abdullah ibn Abbas peke yake mambo haya. Wasia huu unahusu umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tangu zama zake mpaka zama hizi zetu na zama zijazo mpaka kisimame kiyama. Hii ni imani kubwa mtu akiwa nayo hii hadithi hii moja tu. Hautakuwa na dhiki ndani ya moyo wako ukifuata hii hadithi, ukifuata wasia huu, ukifuata mafunzo haya, utakuwa ni mwenye kutosheka na kile ambacho unacho na utatosheka na kile kinachokupata, kwa sababu unajua rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Hakuna anayekudhuru isipokuwa kama Mwenyezi Mungu ajalia yeye awe sababu ya kukudhuru wewe.
na wala hakunufaishi ila kama Mwenyezi Mungu amejalia kwamba yeye awe sababu ya kukunufaisha. Ndiko kutosheka na kuridhia na kuridhika na kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha katika riwaya ya pili inayosema, iliyopokelewa na asiyekuwa Tirmidhi, inasema taarraf ila Allahi fi rakhai, mjue Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wako wa raha, wakati wa wema, wakati uko kwenye furaha. Yaarifuka fi shidda, Mwenyezi Mungu atakuwa karibu na wewe wakati wa shida, ikiwa utamtambua na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati uko sawasawa, wakati huna maradhi, wakati hujasibiwa na chochote ambacho kitakufanya ushindwe kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo Mwenyezi Mungu atakutambua, wakati huo Mwenyezi Mungu atakusaidia, wakati huo Mwenyezi Mungu atakuwa karibu na wewe katika hali yako yote. Kwa hivyo usigeuke na kumwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa naye wakati wowote ule, ili naye akuja kukumbuke nawe na awe karibu na wewe wakati unapomhitaji. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Allah Subhanallah, anasema hakika bila shaka mwanadamu ni huwa ni mwenye jeuri. Wakati gani? An ra'ahu istaghna, pale anapoona ya kwamba katajirika. Umeona umepata vipesa pesa vyako, sasa jeuri linaanza. Unaona watu wengine si watu, unadharau watu wengine kwa sababu hawana. Yahe, Mwenyezi Mungu ashapanga makadirio hayo, hujui kadari yako ameipangaje. Anaweza kukupatia leo utajiri, kesho akakufilisisha. Tumeona watu wangapi wanafilisika na walikuwa na pesa, matajiri wakubwa, akaja akafa hana sumni, hata sanda anachangiwa sanda, anapewa sanda ya sadaka ya kwenda kumzika. Na mwanzo angenunua sanda hata 100,000 kwa watu kupeana sadaka ili watu watumie, lakini yeye na utajiri wake Mwenyezi Mungu akamuondoshea, akawa ni mwenye kuhitaji zaidi kuliko hata wale alikuwa na wadharau. Usidharau mtu, usione hali ya mtu ukaona huyu hafai. Kesho unaweza kumkuta sehemu ambapo hakuna mwingine wa kukusaidia isipokuwa huyo ambaye Mwenyezi Mungu ameweka sababu ya yeye kukusaidia wewe. Na ulikuwa ukimdharau, ulikuwa ukimwona ni mtu duni. Leo amefika sehemu Mwenyezi Mungu amempandisha, akafika mahali ambapo wewe mwenyewe unastaajabu. Kwa hivyo kuwa ni mtu mwema, kuwa ni mtu muhsin kwa watu. Kama unacho mpe, kama huna mwambie sina. Usione eti mali ninayo, haya mali yote haya yako kwenye madeni, yako kwenye hii, yako kwenye kuendesha shughuli, mweleze. Lakini usimuone duni, unamdharau. Hujui kesho na kesho kutwa itakuwaje. Mwanadamu ni mtu wa kusahau tena haraka sana. Kwa hivyo usione ulikotoka ukafika sehemu kama hiyo ya wema, ya kubarikiwa na riski, ukabarikiwa na siha, ukaona basi nishafika. La, endelea kufanya wema uliokuwa ukifanya, endelea kufanya ibada uliokuwa ukifanya tena na zaidi, maanake Mwenyezi Mungu amekufungulia njia ya kuongeza. Basi ongeza katika mizani yako ya hasanat. Kuna watu wanakuwa wana siha njema wakawa watu ni waovu kweli kweli, kuswali haswali, hata kufunga labda hawafungi, mtu maudhi huku na kule, watu hawakuoni, ile wanakusema kwa ubaya. Lakini Mwenyezi Mungu akimtia chini na maradhi paa, unaona vile anakuwa na ikhlasi ya kuomba dua. Sasa ananyenyekea akimwomba Mwenyezi Mungu amuondoshee maradhi kama hayo. Tena wengine hata anaahidi Mwenyezi Mungu akinipa shifa, anaweka hata nadhiri, nitachinja mbuzi kutoa sadaka, nitafanya hivi na vile. Mwenyezi Mungu akimuondoshea tu amerudi huko huko. Ndipo akasema mwanadamu ni mtu mwenye kusahau haraka sana. Na ukikumbuka hadithi ya wale vijana watatu waliofunikwa kwenye jabali, vijana hao walikuwa kwenye shida, washafunikiwa, hawawezi kuondoa kusukuma hilo jiwe. Jiwe ni lizito, hakuna mtu mwenye kupita wamuite walete watu kuwasaidia, bali wamebaki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kila mtu akaanza kutawassal na amali yake njema aliyokuwa akiyafanya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akawakumbuka, Kwa sababu walikuwa wamemhifadhi na kumlinda na kumjali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla shida hii ambayo imewapata. Na Mwenyezi Mungu anasema kuhusu watu wa peponi, innahum kanu qabla dhalika muhsinin, yani kabla ya wao kufika na kupata hii pepo walikuwa ni watu wema wakisaidia watu. Kanu qalilan min al-laili ma yahjaun, usiku ukifika hawalali ile kidogo tu, manake usiku wamesimama qiyamu layl wakifanya ibada zao. Wabil ashari hum yastaghfirun, na kabla ya alfajiri pale wakawa ni wenye kuleta istighfar, wenye kutubia na kumwomba maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio natija ikawaje? Wakapata pepo. Na anatuambia kuhusu Yunus sahibul hut, ambaye alimezwa na nyangumi Nabii Yunus, kisa tunaelewa vizuri. Allah Subhanahu anasemaje? Falaula annahu kana minal musabbihin, hangekuwa Nabii Yunus huyu ni mwenye kumtukuza na kumsabih na kumfanyia ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la labitha fi batnihi ila yaumi yubathun, basi angekaa ndani ya tumbo la huyo nyangumi mpaka siku ambayo watu watafufuliwa, yani siku ya Kiyama. Kwa hivyo tumjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa furaha, wakati tuko kwenye kheri, wakati tuko na uwezo wa kufanya mambo mema. Mwenyezi Mungu atutujua wakati wa shida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, wa'lam anna an-nasra ma'a sabr, ushindi huja na subra, hauji tu hivi hivi, lazima ufanye subira ya hali ya juu ndio ushindi utakapokuja. Waswahili wanasema subira huvuta heri. Nadhani walipata hapa. Mwenyezi Mungu anakupa mtihani ambaye anataka ufanye subra ndipo upate ushindi. Unapewa mitihani mbalimbali katika maisha hii ya duniani, mitihani ambaye inakupa uchungu moyoni, unakupa mashaka katika maisha yako, unakufanya unachukia mambo mengine katika moyo wako. Haya yote ni mitihani, lakini inatakaje? Inataka sabr. Shida huondoka ndugu yangu na wakati, hayaishi, hayakai milele. Na Mwenyezi Mungu anasema yuko karibu na watu gani? Inna Allaha ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kufanya subra. Kwa hivyo heri haiji wala ushindi hauji ila kwa njia ya subra. Na Mtume akaendelea kumuhusia akimwambia, wa innal faraja, na hakika faraja huja baada ya dhiki. Ndio pia Waswahili wakachukua hapo wakasema baada ya dhiki faraja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia fa inna ma'al usri yusra, hakika bila shaka baada ya dhiki huja wepesi. Kimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shida ikiwa kali, matatizo yakikusonga, basi we jua faraja iko karibu. Usivunjike moyo wala usikate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi inatuambia kuna siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka akiwa na furaha kubwa, huku akicheka na akisema lan yaghliba usrun yusrain. Subhanallah, abadan, katu kabisa, uzito mmoja, dhiki moja haishindi wepesi au mema mawili. Hapo akisema kuhusu hii aya fa inna ma'al usri yusra, kwa sababu al-usr imekuja kwa njia ya maarifa, inamaanisha ni moja, na yusra imekuja nakira ambaye inasema ni wazi, ni pana. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye furaha na mwenye kucheka, kwa sababu anaona Mwenyezi Mungu kwa mapenzi aliyokuwa nayo kwake kwanza kama Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha kwa umma wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uzito mmoja Mwenyezi Mungu anakupa wema mara mbili. Allahu Akbar. Ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, shida haishindi shida ya mitume, haishindi shida na matatizo waliopitia maswahaba na wema waliotangulia. Mfano kina Bilal walikuwa wanateswa namna gani, ambapo yeye ilikuwa tu kukataa kumfuata mtume Khalas, aachiwe aendelee na maisha yake vizuri tu. Kina Khabbab bin Arat waliteswa namna gani? Alama ziliwabaki mpaka siku ya Kiyama, kunyoroshwa viboko, kutandikwa sawasawa. Kuna familia ya Yasir ilifanywaje? Kisha wewe unalia matatizo, unaenda kutoa uhai wako kwa sababu ya matatizo ya dunia. Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kupeana. Fatawakkal ala Allah, mtegemee Mwenyezi Mungu, fahuwa hasbuk, atakuwa ni mwenye kutosheleza. Yahe, ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusikia mema na kuyafuata. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري.